Hali gani leo ndo siku pekee ama siku ambayo kilele cha Simba Super Cup. Leo hii anakutana Simba dhidi ya TP Englebert Mazembe uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wengi wa Simba wamejitokeza kuja kuiangalia timu yao na kuja kuangalia tournament yao inaisha vipi. Na leo tumeambiwa kuna mwanadada ambaye anakuja kuwapa watu sukari. Ni mwanadada gani huyo? Mimi sina maneno mengi, hakikisha una subscribe, una like, una share na kucomment. Sasa twende tukaongee na mashabiki ambao wamejitokeza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana vipi?
Salama mtu.
Kwema.
Kwema.
Karibu kwenye kilele Simba Super Cup.
Asante.
Jina kwanza ni nani?
Anaitwa James.
James ni shabiki wa Yanga.
Damu.
Kipi kimekuvutia leo kuja kushuhudia mechi ya leo?
Hamna, nimekuja kuangalia tu mtani wangu akiwa anacheza mpira.
Tutegemee mpo wengi mashabiki wa Yanga leo?
Tupo. Tupo, wengine wameshaingia, wengine bado wanakuja.
Tumeiona Simba ilivyocheza na Al Hilal, leo anaenda kucheza na TP Mazembe na kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza. Kwa kuiangalia Simba, unaonaje sasa mkienda kukutana kwenye ligi? Maana baada ya hapa sasa anarudi kwenye ligi.
Simba anacheza, lakini hata TP Mazembe timu ambayo anakutana nayo nao wanacheza. Na ukijaribu kuangalia Al Hilal waliifunga. Kwa hiyo wana hasira. Kwa hiyo sitarajia kwamba ni mchezo mlaini kihivyo. Hapana.
Mnatamani siku moja na nyewe muandae tournament kama hii?
Tunajiandaa tu, kila kitu ni mipango.
Kila kitu ni mipango, wanajiandaa, lakini pia kuna mashabiki wengi ambao wamejitokeza, kina dada wengi sana ambao wapo hapa, wengine wakiwa wanajilembalemba. Mambo mzima?
Poa. Mzima, shikamoo.
Marahaba. Una furaha sana, kipi kinakupa furaha siku ya leo?
Nafurahi kwamba nimekuja uwanja wa Taifa na shangaa hapa. Namkubali John Bocco. Nahitaji ashinde hapa. Alafu akishinda nitampa hongera sana, nitafurahia kila siku nitakuja uwanjani. Wasipokuja leo naomba waje.
Wasiokuja leo naomba waje. Mama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Wanadada leo mmekuwa wengi, mna mapenzi na Simba au kwa sababu kuna Zuchu?
Hapana, sisi tuna mapenzi na Simba sana, tena Simba ni damu kutoka moyoni. Ndio.
Surprise gani unatarajia kuiona leo?
Yaani natarajia surprise kutoka kwa Morrison awapige 2-0. Yaani ndio ninavyotarajia hivyo.
Swali lipo, je, mtajaza uwanja siku ya leo?
Yaani sisi hatutabiriki. Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi ndani pameshajaa.
Yeah.
Ndio.
Mna vipolo vitatu. Mtani wako amekuzidi pia pointi takriban kama 6 hivi. Mnatoka hapa mnaenda kwenye ligi, nini mtarajie?
Yaani sisi hatuwezi tukasema tutarajie mabaya, sababu sisi Simba tunatarajiaga siku zote mazuri, kwa sababu sisi ni wa kimataifa.
Ubingwa utatetea?
Ubingwa lazima tutatetea. Unaona dalili zinavyoonekana mapema. Bado tunaonesha dalili mapema, sisi ni bingwa siku zote.
Hongera sana.
Asante.
Naendelea kuongea na mashabiki ambao wamejitokeza. Bwana vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Hussein Kizinda.
Mbona kama una furaha bwana?
Mimi na furaha. Na furaha 100% yani.
Tournament inaenda kuisha.
Yeah.
Ya msimu ujao unatamani timu gani ije?
Yaani mimi niko natamani Experience ije au Al Hilal kama kuna uwezekano iweze kutufikia hapa. Hadi waje Casablanca ni tuweze kucheza nazo.
Cheza nao.
Yaani ikiwezekana tupate hata timu 8, 9, 10 yani. Tuwe na mashindano makubwa kama haya. Ni changamoto tumeipata ni kwa ndo mashindano ya kwanza, lakini imetuonyesha kitu kwamba Simba wamefanya na wanaweza. Na sisi wenyewe tunaamini kwamba tutaweza.
Unaambiaje uongozi wako kwa kuandaa kitu kama hichi?
Uongozi wangu nashukuru yani. Namshukuru Mohamed Dewji pamoja na CEO wetu Baba Gonzalez yani. Walichokifanya tumekiona. Sisi hatuna maumivu tena na Senzo. Tunajua kwamba tumemtoa mtu tumeingia mtu. Japo mwanzo alitoka tuliumba kidogo. Maana mtu unampenda akitoka lazima uumie. Ila kwa sasa hivi tunajua kwamba tujaumia chochote yani.
Bosi Mo Dewji ameomba muje kwa wingi kwa sababu mkija kwa wingi gate collection inakuwa hela inaongezeka. Je, leo mtakuja kwa wingi kweli? Mtaweza mkajaza hata uwanja?
Mimi nafikiri wewe unaona. Yaani ukizunguka geti la Uhuru kuna watu mpaka wamefunga barabara. Wote wanachukua tiketi. Sisi nataka tuwaonyeshe kwamba tunaweza. Na wao kama unavyojua kwamba Afrika Mashariki wanajua kwamba Simba ina mashabiki wengi na ina uwezo wa kujaza uwanja. Huu uwanja sisi tunaujaza. Watashuhudia wenyewe. Yaani hiyo ni hakika.
Kuna wachezaji wengi sana. Nani leo atakuwa kivutio?
Kivutio kwetu kama unavyojua ni Chama ndo kila kitu, lakini kwa sasa hivi tunamuona Bwalya anakionyesha kitu sasa. Yaani hata akiondoka Chama tunajua tuna Bwalya, na hata akiondoka Bwalya tunajua tuna Chama. Lakini vile vile nyuma yao kuna mtu anaitwa Bernard Morrison. Ndio superstar. Huyo sasa hizi ndio nyota yetu yani. Kwamba tunajua kwamba tuna mtu anajiuza nje na ndani yani. Akiwa nje tunafurahi, akiwa ndani tunafurahi zaidi yani. Sisi tunafurahi, wachezaji wote ni wazuri. Yeah, tunafurahi sana.
Ikitokea sasa mnahitaji kukata watu ili mbaki 10 tu kama inavyosema sheria ya TFF.
Naam.
Mko wengi sasa hivi.
Yeah.
Nani kwa upande wako atoke?
Yaani ikiwezekana kama hakuna kitu kinachojificha unajua. Wachezaji wote ni wazuri. Panapokuwa na maumivu na kama sheria imepita, lazima utaumiza tu watu yani. Kuna watu utawatoa, wengine watabaki. Ili mradi tufuate sheria. Yaani kama pale tukisema tumkate mtu moja kwa moja kata na tushamkata anacheza klabu bingwa anatuuma ni mchezaji yule. Kashatoka. Akija mwingine kwa mfano tutamkata hata Mugaru, kuna Chikwende kaingia pale. Ndio hivyo yani, maumivu atakuwepo lakini tutafanyaje? Haina jinsi.
Mtarizika kwa maamuzi yoyote ya kukata wachezaji atakaofanywa na uongozi?
Sheria. Ukifuata sheria lazima urizike na maumivu kwa sababu sheria inafuatwa na sisi tunatekeleza. Hamna jinsi, tutafanya hivyo.
Sawa sawa.
Tutaridhika kama mashabiki. Asante.
Bwana vipi?
Shwari.
Kwema.
Kwema kabisa.
Una jezi, jina lako nani na ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Hussein, ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Jezi bwana zipo nyingi. Kwa nini bwana hadi leo hujapata jezi nini?
Zipo nyingi sawa, ile nimesahau tu hapo, nilikuwa na wahi gari.
Leo kuna show ya Zuchu, lakini pia Simba anafanya jambo lao. Kipi leo nahisi kitakuwa na tafrija kubwa sana kati ya vitu viwili, show na soka?
Soka litakuwa na tafija zuri sana. Ndio. Soka tu ndo litakuwa na tafija zuri.
Mnaiamini timu yenu leo mbele ya TP Englebert mtapata ushindi?
Ndio, tunaiamini sana tutapata ushindi. Tena sana.
Na mnakubali kwamba mashindano haya atafanya nyie mfike mbali?
Sana, klabu bingwa tunapiga mpaka mwisho mwaka huu. Ndio. Tunatoboa.
Tulisikia baadhi ya mashabiki sijui wa timu gani wanasema kwamba kutokana na hali ya corona hii itafanya nyie Simba mfike mbali. Wewe unakubaliana na hilo?
Hapana.
Hamna hilo.
Hamna.
Kweli?
Hamna hii.
Kweli?
Sio kweli.
Maana wengine wanasema hata PSG kufika finali ni corona corona.
Hamna bwana, mpira unachezwa uwanjani, mambo ya corona.
Utapojiandaa timu yako ndio utapata. Siku zote katika mashabiki lazima kutakuwa na pingamizi za hapa na pale, kwa sababu hakutonyooka mpaka mwisho, kwa sababu huu ni ushabiki, kila mtu anashabikia anachokipenda yeye au anachokitaka. Kwa hiyo sisi kama sisi tutabaki kwa ushabiki wetu wa Simba kama kawaida. Ila tunaamini game ya leo kama kawa dimba siliko hapa tunashinda.
Uwezo wanao, ndio maana wanajamini. Tukiendelea kuongea na mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tumekutana na shabiki wa TP Englebert Mazembe.
Mimi naishi Kongo, lakini nilikuwa kusapoti klabu ya lakini najua TP Mazembe ni timu kubwa hiyo. Lakini tusubirie matokeo itakuwaje. Sawa.
Yeah. Simba wameweza kuandaa tournament hii na wamewalika TP Mazembe. Kwanza unaambiaje Simba na unaona kwa upande wenu kuna kitu chochote ambacho mmegain ambacho kitawasaidia kwenye klabu bingwa?
Yes, mimi najua timu yangu tutasaidia, Mungu atasaidia, tutashinda Simba. Sawa.
Yeah. Matokeo dhidi ya Al Hilal umeweza kupoteza. Hii inaonyesha kwamba TP Mazembe imedrop au bado kwamba mnatengeneza timu yenu?
Yes, tunatengeneza. Hii ni nani, ni mambo ya mpira. Yes, mpira inatokea kupata na kupotesha. Sawa, hii haina shida, haiwezi kwa kutongopesa sisi. Sisi tuko tayari. Tunasubiria Simba na tutamwambia hii ni TP Mazembe, timu kubwa hiyo ya Congo DRC. Haya, poa.
Upo Tanzania tangu mashindano yalivyoanza, umekuja tu jana labda au leo?
Mimi na wiki mbili sasa hapo. Kutoka Kongo hapa na wiki mbili. Sawa, lakini mapambano zote mimi nilikuwa naifuata vizuri. Sawa.
Yeah. Unalionaje sasa soka la Tanzania? Hususan Simba walivyoiona?
Haina shida, Simba nayo ni timu kubwa, lakini najua kwa TP Mazembe hamna shida. Sisi tutashinda sisi. Yaani hata mabao 5 tutajaza.
Hata mabao 5 mtajaza. TP Mazembe nye mnaijua vizuri AS Vita.
Yes.
Simba kapangwa kundi moja na AS Vita na walishakutana. Kwa kuiangalia Simba na ulivyoona AS Vita, unaonaje hapo Simba na ile kundi, unampa nafasi kweli?
Yes, Simba nampa nafasi, ni timu kubwa, nampa nafasi, lakini Vita Club nayo pia ni timu kubwa.
Ina historia ya mpira, unaifahamu vizuri. Hapo TP Mazembe ina historia, lakini haina shida, sisi tupo tayari. Sisi ni wenyeji, mpira tutaicheza vizuri kama kawaida yetu sisi. Sawa.
Shukrani sana. Ama kweli ama hakika Wakongo wanapenda sana soka na hapa kwa Mkapa wapo Wakongo wengi. Bwana, habari yako?
Nzuri ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hassan.
Hassan, shabiki wa TP Mazembe.
Ndio.
Unaishi Kongo ama unaishi Tanzania?
Mimi naishi Tanzania ila mimi mtu wa Kongo. Yeah.
Una muda gani Tanzania?
Muda wangu mimi sio muda mrefu sana. Ninakaa miaka 2 tu hapa. Yeah.
Ya, una miaka miwili hapa na unaliangalia sana soka letu la Tanzania. Kuna Simba, Yanga, kuna Azam. Ni timu gani ambayo inakuvutia sana soka lake?
Kwa hapa Tanzania, mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo leo unavyoenda kukutana na Simba, kwa maana wewe yani upo upande wa TP Mazembe lakini pia upo upande wa Yanga.
Ndio.
Unaonaje sasa mchezo? Maana umeweza kuwaona Simba walivyocheza mchezo wa kwanza na umecheza naye Al Ahly. Mchezo utakuwaje leo unacheza naye leo?
Kuhusu mchezo wa kwanza nilikuwepo, niliangalia mechi yao, walicheza na Al Ahly, sio Al Ahly ile Al Hilal.
Al Hilal.
Ya, niliona mechi yao ilikuwa nzuri, walijitahidi sana. Simba iko vizuri. Simba iko vizuri kabisa. Na kuhusu Mazembe, aise Mazembe si haba lakini. Kuhusu Mazembe wasifikirie kwa sababu ile kasio ndo Al Ahly kando nini ile iliwafunga Mazembe ndo wachukulie watafunga nini? Watafunga Mazembe. Hapana, Simba sifikirie hivyo. Ya Mazembe itakuja kivingine kabisa. Ya hivyo.
Na labda mmeyapokeaje mashindano ukiangalia hususan Mazembe nao wamealikwa, umeonaje kitu ambacho wamekifanya Simba?
Simba inajitahidi ndugu yangu. Kwa hali hii iliyoonyesha hapa ni mfano. Ni mfano kabisa, hata timu zingine zingeiga ingekuwa vizuri sana. Kwa hali hii kutoa timu Sudan sijui si Sudan na nyingine kutoka Kongo kwetu, si ndio?
Sudani, Kongo. Yeah.
Hapo ni vizuri, imejitahidi. Na ingekuwa heri kabisa au vizuri hii kombe baki nayo. Ingekuwa vizuri, lakini Mazembe ingefunga ile timu ya Al Hilal na leo wangefungwa, ingekuwa aibu sana kwa Simba kwa sababu wangefanya gharama ya bure.
Turudi sasa katika ligi. Wewe ni shabiki wa Yanga, mpo juu, umemzidi mtani wako Simba. Kwa kuangalia usajili wa Simba, wanarudi na bado wana viporo vitatu. Nini tarajie msimu huu?
I say kombe zote ni zetu. Kombe zote zote kabisa Yanga inachukua.
Kombe zote Yanga anachukua.
Zote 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 kabisa. Kwa sababu sasa hivi naamini kikosi iko vizuri. Yeah, tuna vijana wanafanya kazi vizuri. Yeah.
Na unaonaje sasa Simba klabu bingwa hapa? Wapi ambapo lengo yao kufika robo fainali hata mpaka nusu, hata kifika fainali sawa, lakini wewe unaiona wapi ambapo atafikia Simba?
Mi kwanza mimi naombea Simba mabaya tu, siwezi kaombea mazuri. Kwa sababu wakisonga mbele zaidi watazidi kututesa sisi. Yeah, hivyo tu. Naombea mabaya tu, siwezi kuombea mazuri hata siku moja. Yeah, hivyo tu.
Sawa sawa.
Haya.
Kwaje?
Fresh babu.
Kwema.
Kama kawa.
Leo ndo kilele cha Simba Super Cup. Kwanza unaelezeaje tournament ilivyoanza na mpaka leo inaenda kumalizika?
Kikubwa leo tunafagia uwanja. Kikubwa tunafagia uwanja, tunaandaa mapambano kwa ajili ya kumalizia viporo vilivyobaki na ligi kuchukua. Kwa hiyo leo tumekuja kufanya shughuli ya kufagia fagia uwanja, ndio maana tumewalika wageni hao waje ili tufagie uwanja huu.
Mashabiki wanasema TP Mazembe amekuja anacheza tu kama mazoezi. Kwa hiyo hata wewe ukimfunga leo kama mazoezi, unaambiaje mashabiki hao?
Baba, mimi ninachowazidi kuambiaje, TP Mazembe watu hawajui vizuri, lakini wangekuwa wanaichunguza undani wake wangeijua. Ile imekuja kama maji baridi, watu wakasema kuwa haipo vizuri, lakini sisi tupo makini zaidi ili kufanya burudani leo, watu wale wakalale vizuri, wasikose mazuri zaidi. Lakini nazidi kuwasihi, nilikuwa natamani sana mashabiki wa Yanga wajae ili washuhudie matokeo ya uwanjani, wajue tunachokifanya, hii shughuli kweli tuliyoandaa ndio iliyokuwa sahihi au sio sahihi.
Unahisi sasa mashindano haya yamewafanya nyie ama yameonyesha nyie njia ya kwenda kufika mbali klabu bingwa?
Yani sio anaonyesha, yani ukitizama tu kama ni mpenzi wa soka Tanzania, ukitizama inatuonyesha kabisa barabara ni nyeupe. Alafu cha pili kinachorudi ili kujiaminisha barabara ni nyeupe, wewe angalia kwanza, sisi tunapiga mpira mkubwa leo kuonyesha mfano ili hata wachezaji wetu wawe na thamani zaidi. Alafu tunaombea kama wakina Ajibu, wakina Aishi Manula waonyeshe vizuri zaidi ili waweze kuuzika masoko, ndio haya yamekuja.
Mo Dewji ameomba sana mashabiki leo muje kujaa, maana mkijaa pato linaongezeka. Leo mnahisi mtajaza uwanja kwa jinsi ulivyoona?
Leo uwanja unajaa. Alafu cha shida moja, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba huwa ni wapenzi wakubwa zaidi. Huu uwanja ndio wajazaji wakubwa, kwa sababu hata ukitizama kitakachotokea leo hapa uwanjani, uwanja unajaa fulu, na kinachoendelea kwenye uwanja huu, sisi mashabiki mikoa yote ya nchi ya Afrika, kwanza tunasafiri nchi za nchi zote. Tukienda Zambia tunaenda, tukienda Kongo tunaenda, tukienda Kenya mpira pesa tunaenda, tunahakikisha timu yetu tunahamasisha inafika, sio hata mpaka hadi Mo atamke. Sisi wenyewe mashabiki tunatakiwa wenyewe tujihamasishe kama tunavyokuja uwanjani kila siku, lakini kauli yake pia lazima atoe, kwa sababu ndio mwekezaji wa klabu, hatuwezi kumkataa.
Leo inaisha, lakini mwakani inakuja tena. Timu gani unatamani ije?
Mimi nilikuwa natamani nikutane na Chelsea, Arsenal, Liverpool. Kwa Simba hii.
Chelsea, Arsenal, Liverpool.
Kwa Simba hii ndio kikubwa, ndio nilichokuwa nataka nikutane nao, sio niwaze utoporo.
Waje hapa.
Mimi nawaza nikutane kama naombea Mungu mwakani kinachokuja, Chelsea, Arsenal, Liverpool, Man U ndio ninatamani ikutane na Simba.
Unahisi siku moja kati ya hizo timu inaweza kaja hapa?
Nahisi kikubwa ni kumuomba Mungu. Nahisi ipo siku moja atawaambia njooni hapa muonyeshe mfano Simba ionekane ni dhahabu. Sababu Simba ni dhahabu. Haishuki thamani Simba siku zote. Wenyewe wanajua utoporo, wanajitambulisha wenyewe kama utoporo au chura kwa jina lingine, wanajua kazi zao.
Mkimaliza hapa mnarudi kwenye ligi na moja baadhi ya viporo vyenu ni kuna Dodoma Jiji, kuna Namungo, kuna Azam.
Tuna viporo vitatu vimebaki. Tarehe 5 nafikiri Alhamisi, tuna tarehe 4 Alhamisi tunaipiga Dodoma, Dodoma Jiji. Tukitoka Dodoma nafikiri tunakutana na Azam. Tukitoka Azam kuna KMC. Kwa hiyo tuna viporo vitatu, vyote vinalika. Hiyo ni ndaza ilikuwa imehifadhiwa kwenye friji. We nyama ukihifadhi kwenye friji kama muda wote, umeme umo, huwezi kuitupa, lazima uile tu.
Ratiba inaonekana imekubana sana, utavila vyote viporo hivi.
Sasa mimi ukiniambia kama KMC mimi naiona jambo la kawaida, au Azam mimi naona pamoja, wanasema ni tawi letu, lile sio tawi letu wala hatuna ushiriki nao. Sisi kikubwa ni Simba inajitambua na wachezaji wake wanajitambua. Hawana cha kuharibu, ila nawaambia wajitambue, kiporo kwenye friji ya kichachi.
Wapinzani wameanza na mapinduzi na wanachukua yote, ndivyo wanavyosema. Kwa kumalizia unawaambiaje?
Hivi unajua kule si tulichokifanya, si tulinao mkono kwa sababu tulichokiangalia si tunachokitaka hii ligi hii. Na mimi kama kawaida yangu, mimi utoporo huwa nawaambia ligi hii kuchukua ni ndoto. Sisi tumejipanga. Mimi huwaga natoa ahadi kwenda kuosha gari, kama sio kwenda kuosha gari lao. Mimi nachukuaga mzigo, mtu akikwambia mzigo mkubwa haja kubwa, huwa anaenda kuhifadhi pale mlangoni kwao, mimi nitaenda kuhifadhi kama hatutachukua ligi hii. Na cha pili sisi, afu mimi nawashangaa, unajua mtu ukizungumzia ligi usizungumzie kwa Simba hii. Kwanza Morrison, ukimwangalia Morrison tumeambiwa aende mahakamani. Wanalia saizi, yeye Morrison kapanda kashuka. Pale kuna Morrison, kuna Chama, kuna mtoto wa Kimakonde wa Miquissone. Bwana usihadisiwe, bado hao wote. Bwana, kuna mtu karata. Usitajiwe vitu vyote ukivipelekewa. Bwana wewe utakuja kuleta balaa. Sisi hatutaki balaa. Tunawaambia wao wazidi kusoma kalenda, sisi tunazidi kusonga mbele, ndio kikubwa zaidi.
Shukrani sana.
Na wana Simba wajiaminishe, wasije wakaja wakiwa wamenyoka hivi, waje vifua mbele. Yaani wapambane, kikubwa maisha afanyeje? Yaende. Na Simba hii, mtu atakayechukia Simba ana kibakuli chake agange 100 100 200. Ile siku inafikia mechi kama leo, mechi kubwa kama hii, uniambie uwanja hujai. Waangalie huko ukipita unakuta kote ngoma zimejaa. Sasa wewe mechi hii uje uniambie uwanja hujai, mimi uwanja huu leo unajaa.
Uwanja leo unajaa.
Leo unafunga kabisa. Kwa kauli ya Mo aliyotoa, wanamheshimu bosi bwana. Wewe siku zote usipomheshimu bosi si utalala njaa. Sisi tunamheshimu. Sisi sio kama wao wanategemea godoro liuzwe. Sisi godoro haliuzwi, tuna Mo Energy. Tuna kila aina ya chombo tunauza sisi. Sasa wao godoro leo, godoro liuzika unalilalia miaka 6. Linakuja kuuzika miaka 6, labda miaka 6 bado unalo. Sasa wao bwana we. Sisi Mo Energy unakunywa muda wote maji tu. Unakunywa chochote unakunywa. Wewe tajiri anategemea godoro. Godoro wewe nunua godoro unakaa nalo miaka mingapi? Miaka mingapi? Sisi tunauliza godoro linakaa miaka mingapi? Maji utakunywa.
Azam Energy utakunywa. Haya, wao godoro wakalilalie na ndio litakalo walaza njaa hilo. Kwa sababu akitegemea litoke halitoki.
Sawa sawa bana.
Poa.
Hivyo ndivyo tunatamatisha na Saidi mzee wa Simba. Tupo hapa uwanja Benjamin Mkapa. Tumeongea na mashabiki wa Yanga, tumeongea na mashabiki wa Simba, lakini pia tumeongea na mashabiki wa TP Englebert Mazembe ambao wapo hapa uwanja Benjamin Mkapa. Haujachelewa, unaweza ukaja hapa kuja kushuhudia burudani kubwa sana. Hakikisha una subscribe na like, kushare na kucomment.